Na nimekuja hapa kwa sababu ninaamini uongozi wa vijana. Kama vile party leader anaamini uongozi wa vijana kwa kumpa Gakuru Simon cheo cha Secretary General, katibu mkuu, ni ishara ya kwamba sisi vijana tunatambulika katika nchi hii. Sisi vijana tunatambulika katika nchi hii, sio? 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 Akina mama, vijana wenu wanatambulika chini ya uongozi ya His Excellency Musalia Mudavadi, sio? Tupigie makofi. Ninamjua ndugu yangu katibu mkuu, namjua kwa muda mrefu, ni kijana mkarimu, kijana mtulivu na ni mwaminifu. Kwa hivyo hichi chama chetu cha ANC kiko katika mikono thabiti. Kwa hivyo safari imeanza, safina imeng'oa nanga. Sawa sawa. Kwa sababu ya wakati, mimi ningependa kuwaambia ya kwamba amani ni kitu muhimu sana. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba amani ni muhimu? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba ni okay, nionyeshe kwa mkono, nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe mpaka waone ya kwamba Mlima Kenya inajua amani ni muhimu. Haya, nitapeana kisa kifupi sana kwa kusema ya kuwa hapo awali kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na binti mrembo sana. Huyo binti alikuwa amefika miaka ya kuolewa, ikawa lazima ipeane binti yake kwa mkono ya mtu wa maana kabisa. Akaja mtu wa kwanza akasema, mimi naitwa Moto. Mimi naitwa nani? Mimi huwa nachoma nateketeza mpaka namaliza. Kwa hivyo nipe msichana wako. Akaambiwa sawa, tulia, keti. Wa pili akaja akasema, mimi naitwa Maji. Mimi naitwa nani? Mimi huwa nazima moto. Mimi huwa nafanya nini? Kwa hivyo nipe msichana wako. Akaambiwa basi keti. Watatu akaja akasema, mimi naitwa Barabara. Mimi naitwa nani? Ndio mtu aende kuteka maji mpaka apite wapi? Kama kuna moto katikati, ukiweka barabara inafanya nini? Basi mimi ndio bora zaidi, nipe msichana wako. Mzee akamwambia sawa, keti. Wa mwisho akaja akasema, mimi ninaitwa Amani. Mimi naitwa Musalia Mudavadi. Mimi naitwa nani? Mimi ndio bora nina kuliko moto, kuliko maji, kuliko barabara, kwa sababu kama hakuna maji, hakuna amani, hakuna mtu ataenda kuteka maji. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kama hakuna amani, hakuna mtu ataenda kuchukua firewood ya kuwasha moto. Kweli ama uongo? Kwa hivyo sisi chini ya Amani National Congress, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na katibu wetu mkuu, tuko ndani ya amani na amani ndio itadumu, au sio? Asanteni sana na Mungu awabariki.